Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma naendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, na huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Masonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma, kama ilivyo utamaduni wao, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Taarifa hii imetolewa na Anania Amo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ambaye ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma.
Kamanda, tunaomba kuuliza swali kidogo. Kamanda, tumeona mfululizo wa matukio kama haya yamekuwa na mtindo mmoja, watu kuuawa ndani na hawaibiwi, hawafanyi chochote. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi, walau katika uchunguzi wenu wa awali, mumebaini kama kundi ambalo linafanya matukio katika sehemu moja ndio hilo hilo kundi ambalo linatekeleza matukio katika sehemu nyingine, na sababu hasa nini?
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na hatuwezi kusema kwamba matukio haya yanafanywa na kundi moja, sababu unaweza kupata taarifa ya uhalifu leo limefanywa, lakini baada ya uchunguzi kinachogundulika kwamba uhalifu aidha unatekelezwa na mtu mmoja kwa malengo yake binafsi, lakini hakuna matukio kwamba kuna kundi maalum ambalo linafanya haya matukio ya unayoyasikia wewe kama ulivyosema.
Mtindo wa namna matukio yanayofanyika, nyinyi jeshi la polisi haliwapi maswali?
Maswali yapo na tunaendelea kufanya uchunguzi. Bahati nzuri au kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu mwishoni kwamba tunatoa wito kwa wananchi wema kama wana taarifa zozote zinazohusiana na uhalifu na wahalifu waweze kutupa taarifa ili watu waweze kufikishwa kwenye mkono, waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye mkono wa sheria.
Kamanda samahani, wale watu inasemekana wameuliwa ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa, lakini uchunguzi wa awali unazungumziaje? Kwa maana kama watu wako ndani ya nyumba na milango imefungwa, hakuna sehemu ambayo nani.
Kama nilivyosema, tunaendelea na uchunguzi kujua waliotekeleza uhalifu huo wamefanikiwaje kufunga mlango kwa ndani. Inawezekana mama ambaye tunasema ni majeruhi kwa sasa, inawezekana wakati kabla hajaishiwa nguvu ili kujihami, inawezekana aliufunga huo mlango kwa ndani. Inawezekana. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa tukio lenyewe.